Ndio maana kuna watu wanaomba miaka 20, baba nahitaji gari Prado, Prado, katika jina la Yesu. Forget about it. Wana hekima lakini hawana nini? Maarifa. Vinahitaji vyote viwili viweze kwenda pamoja ili kwamba mambo yaweze kutokea katika namna ya tofauti. Kwa unaweza kuwa na jambo gumu, ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuwa na jambo gumu katika maisha. Mfano sasa hivi vijana wengi hawana kazi katika nchi, ajira hakuna. Sisi wakati tunamaliza shule ilikuwa unachagua uende ofisi gani, unalinga kabisa, mimi siwezi kwenda TRA, mimi nataka kwenda bandari, mimi siwezi kwenda bandari, nataka kwenda wizarani. Unachagua. Lakini leo hata hiyo ya kupatikana moja hamna. Na tumewasomesha vijana miaka zaidi ya 25, yuko darasani toka darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7, la saba mpaka form 6, miaka mingine 7. Miaka mingapi hiyo? 14. Form 6 kwenda chuo kikuu miaka 4. Miaka mingapi hiyo? 17. Aishakuwa mbaba, anakuja mjini na vyeti vyake, anatafuta ajira, na bado alizaliwa miaka 7. Kwa hiyo 7 ongeza 17 na miaka 24. Ashakuwa mtu mzima, amefundishwa shule, masayansi yote, lakini amepata maarifa na ufahamu, lakini amekosa nini? Hekima. Kwa wengi unakuta wamemaliza chuo, wanatupa elimu yao, anaamua kwenda kufanya kitu kingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja kubwa ni kwamba alipata ufahamu, lakini amekosa hekima namna ya kutumia ule ufahamu. Sasa naomba nisikize kwa makini, tunahitaji hekima ya Mungu ili vijana waweze kupata maarifa, ili vijana waweze kupata ufahamu kwamba degree uliyopata chuo kikuu ni karatasi, imekusaidia kujua tu, amua kuiweka pembeni. Kuna maisha na mambo mengi. Kuna watu hawajawahi kusoma shule hata moja. Mimi na watu wengi tu ajui hata kuandika A E I O U, lakini ana pesa hapa mjini ambazo huwezi kuzielezea. Havina uhusiano. Ana maarifa, ana hekima fulani, na akapata maarifa ya namna anavyoweza kwenda na akapata kile alichokuwa nakitaka. Kwa kuna kitu kinaitwa maarifa na hekima. Bila hekima hatuwezi kuwapeleka vijana kule wanakotakiwa kwenda, lakini bila maarifa pia tunahitaji vijana wa maarifa kwenda sehemu fulani katika hatua za maisha. Kwa ili kuweza kufanikiwa katika maisha haya unahitaji vitu vyote katika uhai huu. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kutambua uchukue hatua gani, wakati gani na kwa nini. Mfano, kunaweza kutokea hatari. Anakuja mtu hapa anabulingita, anapata mapepo. Hekima inakwambia umuombee. Ufahamu na maarifa ukivikosa, mtabaki hapa mnatoa jasho mpaka watu wanavua makoti. Katika jina la Yesu toka, mpaka sauti zinakauka. Kuna watu walikuwa wanaomba masaa 12 unaomba pepo. Umesikia wapi? Kwa sababu umekosa ufahamu na maarifa. Maarifa nakwambia mimi nina mamlaka. Hivi nikiwa na mamlaka natakiwa nipoteze mpaka sauti yangu kuombea pepo? Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Pepo. Eti nichukue nusu saa namwombea pepo? Mimi? Wewe. Hamna kitu kama hicho. Kwa maarifa yanakusaidia, hekima inabidi utoe pepo, lakini maarifa yanakupa namna gani utoe hiyo pepo. Kwa kuna namna ya kupata ufahamu ili uende hatua fulani. Watoto wanapoanza shule, unajua hekima naambia lazima usome shule ujue kuandika na kusoma, lakini nahitaji waingie darasani kupata ufahamu na maarifa ili wafike pale. Mungu amekwambia kwamba nitakuponya magonjwa. Ngoja nikwambie kitu. Kama wiki tatu nikagundua kwamba uzito wangu umekwenda juu sana sababu ya kazi fulani nilikuwa nazifanya. Kwa hiyo nikapata hekima. Nahitaji sijasikia kuugua wala sina tatizo lolote. Lakini hekima ikaniambia unabidi ufanye nini? Upunguze nini? Uzito. Hatua ya kwanza nikanunua mzani. Waulize watoto wangu, baba unaleta mzani wa nini? Nataka nijipime kila siku, sitaki kuendelea kwa uzito. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona tumbo langu linakwenda mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema imetosha. Maarifa sasa nakuja, inabidi nifanye nini? Mazoezi kila siku. Inabidi nifanye nini? Nipunguze baadhi ya aina fulani ya vyakula sivihitaji.
Inabidi nifanye nini? Nichukue hatua nyingine wakati mwingine, kwa sababu moja nikwambie, kufunga na kuomba havina uhusiano na kunenepa au kukonda. Kwa sababu ukifunga na kuomba afu unakula vizuri, kwani tatizo liko wapi? Sitakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Usichanganye njaa na kufunga na kuomba. Wewe unaenda kufungua na Coca-Cola. Unaenda kufungua, unafungua na soda tupu au na chai tupu. Wenzako tukifungua unapiga kwanza uji umetiwa maziwa ya kutosha. Unakuja chai moja nzito. Unakuja makaranga. Hamna tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nafunga lakini nikagundua kwamba bado, kwa sababu Mungu amenipa neema, bado naona nakuta mwili unaongezeka. Kwa kuna maarifa. Kwa hiyo ikabidi nianze mazoezi. Saa 11:30 wiki yote iliyopita niko kwenye mazoezi. Nilipojiangalia nikasema ala, nguo zinaanza kunipoa kidogo kidogo. Haleluya. Ina maana kuna maarifa, hekima imeniambia lazima uzito huwezi kwenda nao. Utakusumbua, utaanza kukemea pepo, kumbe pepo ni wewe mwenyewe. Acha machamchamu, anza mazoezi. Ninaongea kuhusu hekima na maarifa. Natamani unielewe, natoa mifano yote, natamani ifike hatua kichwa chako kiweze kuelewa. Umejifunza kitu fulani leo kwenye ibada. Ni hekima ambayo Mungu amekupa. Unahitaji ufahamu na maarifa ili utoke pale kwenda hatua nyingine. Ndio maana kuna mtu aliambiwa utakuwa tajiri, akasema mimi sijui kusoma na kuandika. Akapitia matajiri wengine wote, hivi watajiri wanafanyaje? Anaongea na story, anapiga story na wazee wazee wa zamani. Hivi utajiri, na mwingine akamwambia sijui nenda kwa mganga wa kienyeji, mwingine akamwambia sijui inabidi usafishe sijui nyumba yako, sijui fanye nini. Lakini katika yale kuna wengine wakamwambia mambo mazuri, inabidi ujinyime kidogo, inabidi ufanye kazi kwa bidii, inabidi umuombe Mungu. Akapata hiyo akili, akajituma, na Mungu akabadilisha maisha yake kutoka pale alipokuwa kwenda katika hatua nyingine. Ukishapata hekima, likishatamkwa neno la kinabii juu ya maisha yako, amua kuchukua hatua ya kutafuta maarifa ili utoke pale ulipo. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unatuambia kitu cha msingi sana. Anasema, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, na kizazi cha wenye maadili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna mali na utajiri, na haki yake yakaa hata milele. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha nini? Maarifa. Kwa nini? Kwa sababu ndiye aliumba dunia. Kwa ukimjua kwanza Mungu, unaandika moja. Unajua ukitaka shilingi 1000 unaandika 1000. Lakini ukijua mambo mengine unaanza na sifuri then moja moja, haina maana. Kwa kwanza kabisa msingi, mjue sana huyo Mungu. Huyo anaitwa Mungu, mjue sana na umwelewe.